Kwamba Elizabeth alimshukuru Mungu kwa kuondoa aibu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na mtu anayewaaibisha wenzake. Ndio maana Yusufu anasifiwa na Mungu kwamba kwa vile alivyokuwa mwenye haki hakutaka kumwaibisha. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye juu, haijalishi ubaya wamekufanyia wa kiasi gani, lakini mtu yeyote anayetaka kukupaka matope ataanza kuchafuka yeye kwanza. Mtu yeyote anayepuliza majivu ili akuchafue, uso wake utachafuka kwanza. Usiwe miongoni mwao watakaotaka kuchafua wenzao, watakaotaka kuaibisha wenzao, usiwe miongoni mwao. Biblia inasema kwa vile Yusufu alivyokuwa mtu wa haki hakutaka kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mungu akujalie na wewe uwe ni mtu ambaye unaweza ukawasitiri watu. Haleluya! Uwe ni mtu ambaye unaweza ukaficha watu. Unaweza ukashangaa ni mwanamke anavyomweka wazi mume wake, anavyozungumza mambo ya mume wake, anazungumza mambo ya aibu ya mumewe, na mwanamke naye na mwanaume naye anazungumza mambo ya aibu ya mkewe. Nisikilize vizuri. Maandiko hayapendi kuaibisha. Yusufu anasifiwa kwamba kwa vile alikuwa mtu wa haki hakutaka kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Bwana akujalie mdomo wako uwe kwa habari ya mema, maneno yako yawe kwa habari ya mema. Usikubali kutumia kinywa chako kuaibisha, usikubali kutumia kinywa chako ili kuaibisha wengine. Roho wa Bwana, roho ya Bwana, nguvu yake aliye juu na ikufunike kama kivuli, na Bwana akutende mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Ko aliazimu kumwacha kwa siri, lakini kujua kwamba kuaibisha sio jambo jema. Mtoto wa Nuhu anayejulikana kama Hamu, yeye alilaaniwa na baba yake kwa sababu aliweka utupu wa baba yake. Alipoona baba yake yuko uchi, alienda kuambia wengine, alienda kuambia wengine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 22 na ule mstari wa 23 na 24. Maandiko anasema Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafesi. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwanawe mdogo alivyomtenda. Akasema, na alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Na alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Sikiliza mtu wa Mungu, huyu mtu ameona uchi wa baba yake, anaenda kuwaambia na wengine. Maana yake nini? Alikuwa anaaibisha, na kwa sababu hiyo akalaniwa. Nataka nikwambie, macho yako yanaweza kuona aibu ya mchungaji wako, macho yako yanaweza kaona aibu ya mzazi wako, yanaweza kaona aibu ya namna yoyote, lakini kumbuka, Yusufu mtu wa haki hakuwa tayari kuaibisha. Kumbuka, Yusufu mtu wa haki hakuwa tayari kuaibisha. Ninataka nikwambie, hebu Mungu akujalie kusitiri, akupe neema ya kuficha, akupe neema ya kuficha na kuwa tayari kuto kuaibisha, kuwa tayari kuto kuaibisha. Kwa vile Yusufu hakuwa tayari kumwaibisha Mariamu, Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mwenye haki. Haleluya! Ongeza sifa hii kwenye mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki hayuko tayari kuwaaibisha wengine katika jina la Yesu Kristo. Hilo liwe fungu lako nawe siku ya leo. Roho wa Bwana na akujalie kuepuka kuwaaibisha watu wengine katika jina la Yesu. Sifa ya pili Ambayo inampa Yusufu kuwa mwenye haki, alitii maagizo ya malaika. Malaika alimtokea Yusufu mara tatu kumpa maelekezo, na Yusufu alitii maagizo ya malaika. Tena maandiko yamesema wazi, alikuwa anatokewa kwenye ndoto, ndoto kama zile unazoota wewe, vile unavyoota usiku ndivyo malaika alikuwa anamtokea Yusufu kwenye ndoto, na Yusufu alikuwa ana uwezo wa kutii maagizo ya malaika. Agizo la kwanza lilopewa ni katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 20. Basi.